Mtu mwingine ambaye anaona anaweza akamsaidia isipokuwa ni wewe. Hivi mnajua sisi ndio watu ambao mtu anaweza akaja hapa akakwambia kitu chake cha ndani hajawahi kukisema mahali pengine popote. Mtu anakuja hapa unamwambia toa nguo, anatoa. Hivyo unaweza ukaenda ukatoa nguo pale barabarani kama una akili timamu? Huwezi. Lakini unamwambia toa nguo, anatoa. Toa shati, anatoa. Nione tumbo, anakuonyesha. Yaani anakuonyesha mpaka maumbile yake ambayo hawezi kuthubutu kumwonyesha mtu mwingine yoyote. Kwa sababu gani? Ana imani na wewe. Anajua wewe ndipo mahali sahihi pakuja kusema shida zake, pakuja kuonyesha changamoto zake. Tunao wajibu wa kulinda na kutunza siri za wagonjwa. Tunao wajibu wa kulinda na kutunza taarifa za wagonjwa. Nikija hapa nikasema shida yangu, nikakwambia changamoto yangu ya siri yangu, ninachotarajia kutoka kwako ni unitunzie siri yangu, unisikilize, unitunzie siri yangu na unisaidie, na si vinginevyo. Kwa sisi watumishi wa afya. Lakini sisi watumishi wa afya tunashiriki katika kazi ya Mungu. Mimi wanasema hicho kitu na nakirudia. Wote hapa tuna dini zetu, tuna Waislamu, tuna Wakristo na madhehebu mengine. Wote hapa tumefundishwa kanisani, msikitini. Aliyetuumba nani? Si ndio? Anayeleta uhai nani? Mwenyezi Mungu. Sasa fikiria wewe mtumishi wa afya unashiriki kwenye kazi ya uungu. Mtu anakuja hapa anaumwa, ni wakufa kabisa, wewe unaweza ukamtibu ukamrejeshea uhai wake. Mtu anakuja hapa, anakuja na mimba, hana mtoto, ana mimba, wewe unakwenda unamsaidia, unamsaidia mtoto wake anatoka akiwa hai. Mtu anakuja hapa ni wanandoa, hawana mtoto, hawajawahi kupata mtoto, wewe unawatibu, unawasaidia, ujauzito unapatikana, mtoto anapatikana. Maana yake ni nini? Hii taaluma ya afya tunashiriki kazi ya kimungu, kazi ya kuokoa, kazi ya kuleta uhai, kazi ya kuzuia mtu asife. Sasa kama tuna hiyo kazi ambayo ni kazi nyeti kiasi hicho, hivi sisi ni watu wa mchezo mchezo? Sisi ni watu wa kawaida kawaida? Lakini ili mwananchi aweze kukiona hicho, lazima ufanye kazi yako kwa kuzingatia maadili ya kazi zako. Sasa nataka niwaambie watumishi wenzangu hapa, kila mtu alikula kiapo. Kila mtu alikula nini? Kiapo cha kazi yake. Madaktari mna viapo vyenu, wauguzi mna viapo vyenu, wafamasia mna viapo vyenu, wataalamu wa maabara mna viapo vyenu, wataalamu wa mionzi mna viapo vyenu, hata attendant. Kila mtu hapa ana kiapo chake. Kila mtu aishi kwa kiapo chake. Watumishi kwenye sekta ya afya wanaofanya kazi vizuri ni wengi, lakini wapo wachache mmoja mmoja ambao wanatutia doa. Sasa niko hapa kuambia wewe, ukitutia doa hatutakuachia. Nafikiri mnazo taarifa za wenzenu, si wa Ushetu, Kishapu, sijui Kahama, si mmesikia taarifa zao? Watu ambao wanafanya misconduct, wanatoa huduma kinyume na maadili ya taaluma zetu. Lakini wiki mbili tatu zilizopita mlisikia watumishi wenzetu kwenye sekta ya afya, wapo waliofukuzwa kazi, wapo waliofunguliwa kesi mahakamani, wapo waliofutiwa usajili, wapo ambao wamerudishwa kwenye mafunzo. Ulishaajiriwa umerudishwa kwenye mafunzo intern, wapo ambao wamerudishwa chuoni. Nafikiri mmesikia. Na ukifutiwa usajili, wewe kama mtumishi wa afya, ukifutiwa usajili